Zoezi lililoko mbele yetu ni kuwawezesha, kuwarahisishia maisha maafisa wetu ili wafanye kazi ya kuwaletea maendeleo wananchi. Na sisi na vimbelembele vyetu tunahakikisha kila ambacho kinatoka kwenye nchi hii, kwa sababu ugumu wa kuwa kwenye nchi kama nchi yetu ni kwamba hakuna mahali kila kitu kikatosha yani kikamtosha kila mtu. Kwa hiyo kuna gombania goli, na ndio hasa kazi ya mwakilishi ambaye nyinyi mnamtuma kwenda kugombania goli, ahakikishe chochote kinachotoka na nyinyi mnafaidika kuliko watu wengine wote. Sasa ukifika mahali pikipiki hazijatosha, lakini sisi tumepata kwa 100% wa mwanzo kabisa, ujue sio mchezo, kuna kazi kubwa inafanyika. Sisi asilimia zaidi ya 60 ya nchi hii ni wakulima, na natolea macho kweli kweli masuala ya kilimo, na japokuwa mimi nilisema miaka hii mitano najifunza ubunge, lakini mnaona mambo yanayotokea. Kwa hivyo sio tu kujifunza, mamlaka zikaona wewe bana umeshahitimu, kafanye na kazi nyingine pia, huo ubunge unauweza vizuri. Kwa hivyo haya ya pikipiki, lakini masuala ya mbolea kama ambavyo mwenyekiti anasema, mmoja wa watu ambao wananisumbua sana na mara kwa mara namwambia njoo Dodoma twende wizarani ni afisa kilimo wa wilaya Mbwambo. Yuko wapi? Amesafiri. Yaani Mbwambo atakuja, nitaenda naye kwa katibu mkuu wa kilimo, nitaenda naye kwa waziri ili mambo yetu yawe. Miongoni mwa mambo tunayofanya ni ile ghala kule la kuhifadhia spices kule Amani linakaribia kufunguliwa kabisa.
Wewe ni mtoto wa mkulima, unajua watu wa Muheza ni wakulima. Katika kelele zako za kupigia haki ya wakulima ipatikane, uwezo wako umeonekana kwa sababu maafisa ugani wetu wote wamepata vitendea kazi. Mwanzoni walipata kit na sasa wanapata pikipiki. Imani yangu ni kwamba tija itakuwa kubwa zaidi na fanisi na bora zaidi, na uchumi wa watu wetu utaongezeka. Ombi langu kwa hawa ambao wataenda kutumia vifaa hivi, kwanza wavitunze, lakini wahakikishe kwamba sasa huduma inayotarajiwa na serikali inatekelezwa kwa kiwango kikubwa.